Kuna kikundi fulani cha wanawake, si ni waite wa mama, si ni waite wa dada, ambao wanajifanya ni watakatifu sana, wanajifanya wanatumika na Mungu sana, na hata ukiangalia mavazi yao ni mfano wa mavazi ya watu watakatifu. Sasa leo nani nikwambie hivi, maana yamkini uliwahi kukutana nao. Wokovu hauna lebo mwilini, isipokuwa wokovu unaanzia rohoni, alafu baada ya hapo ndio inadhihirika mwilini, kwamba mtu anavaa mavazi ya kujistiri pamoja na vitu vingine vinavyomfanania mtu mcha Mungu. Sasa usije kujichanganya ukathibitisha wokovu wa mtu kwa kumwangalia mwilini peke yake. Mara nyingi sana huwaga nasema hivi, wokovu wa mtu haupimwi kwa kitu kimoja tu ambacho ni mavazi ya kujistiri peke yake, isipokuwa wokovu wa mtu unaanza kupimwa spiriti iliyoko ndani. Ndio maana kwenye Ufunuo akasema kwamba akanipa fimbo kama mwanzi, akaniambia nikalipime hekalu na hao wanaosujudu ndani yake. Kwa kuna watu mnaishia kupima hekalu kwa nje, mnashindwa kupima wanaosujudu ndani yake. Ndio maana mnajikuta mnaambatana na watumishi wanaotumika na madhabahu za giza. Kwa hiyo huu mfumo wa kuvaa mavazi ya kujistiri leo hii unafanyika mpaka na waabudu shetani. Leo unafanyika mpaka na watu ambao ni maajenti wa kuzimu, wakiwa na lengo tu la kupoteza watu. Kwa ukiona kanisa fulani inanena kwa lugha, sio inaomba, imevaa mavazi ya kujistiri, unakurupuka kusema Mungu yuko pale. Sikia, tafuta uhalisia wa spiriti zilizoko ndani yao. Imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo, kuna watu watawajia na mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo ukiwatazama kwa nje wana mfano wa kondoo, mavazi ya heshima, wanajisitiri, wako vizuri, lakini Biblia inasema kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo tafuta uhalisia wa mtu alivyo kiroho, alafu baada ya hapo ndo kinafuata kipimo cha mwilini, yaani mavazi ya kujistiri pamoja na muonekano wa mcha Mungu. Kinyume na hapo unakwenda kupotea. Sasa hiki kikundi kinasambaza imani za kuzimu, wanajifanya watakatifu sana, wanajifanya wanashukiwa sana na roho wa Mungu, wanafunga mpaka vilemba, kumbe ni mashetani wakubwa. Mi aliwahi kunikuta, yanazungumza kitu ambacho kiliwahi kunitokea wakati fulani nilipotafutwa na nabii mmoja kutoka Kongo, anajifanya ana Mungu na mke wake ni mcha Mungu, watu wenye mfumo huo wa utauwa, lakini Biblia inasema wakizikana nguvu zake. Nikaanza kupewa masharti magumu ambayo ni ya kuzimu. Eti wanadai Mungu amewafunulia kuhusu mimi kwamba ni mtumishi wa Mungu, niko vizuri. Kwa hiyo wakaanza kunipa masharti ili niendelee kutunza upako. Sasa ndio hiki kikundi cha wanawake kina hiyo tabia, na kama upo kwenye grupu la kipumbavu la namna hiyo, toka haraka, kwa sababu wanakwenda kupoteza sura. Wakaanza kuniambia niwe ninajifungia ndani, nisiwe ninatoka, nisiwe ninatembea kwenda mahali popote, na wakathubutu kusema hata chooni nisiende mpaka Roho Mtakatifu aniongoze. Yaani umebanwa na haja alafu unakaa tu ndani tunasubiri Roho wa Mungu akuongoze, nenda chooni. Huu ni ushetani mkubwa sana. Wanatoa masharti magumu. Sasa hiki kikundi inafika mahali watu wanawake wanajifungia tu ndani, hawafanyi kazi, hawafanyi chochote, hata sokoni hawaendi, hata dukani hawaendi. Eti wanaamini watashambuliwa na uchawi na mapepo na majini. Sasa iko wapi maana ya andiko linalosema mtakanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru? Kama inafika mahali mnakuwa na hofu kiasi hicho na kupandikizia wengine hofu, huu sio utakatifu, huu ni utumwa. Ni kweli kuna wakati unaweza kuingia kwenye maombi ya kujitenga ukakaa mahali peke yako kumtafuta Bwana, ni sawa, lakini sio hizi sheria za kipumbavu kwamba watu wajifungie ndani usiku na mchana eti wanaogopa. Sasa huyu nabii ananiambia hivyo, nijifungie ndani nisitoke, kila siku nikae tu ndani, maana yake nisifanye kazi, na imeandikwa asiyefanya kazi na asile. Kwa kigezo anachokitumia anasema, oh, hata chooni usiende kwa sababu huenda muda huo unaotaka kutoka nje kuna majini yanapita, kwa hiyo unaweza kudhurika. Sasa mtu kama mimi nidhurike? Mtu aliyeokoka adhurike na majini? Mtu aliyeokoka adhurike na wacha? Wewe ulifaa ufungiwe jiwe la kusagia shingoni, uende ukatoswe huko kuzimu, kwa sababu huna maana ya kuishi. Yaani umeokoka lakini unatembea na hofu. Mungu anasema kutupa roho ya woga, Mungu akutupa roho ya hofu. Yoyote anayekupandikizia hofu ya kujifungia ndani kwa kigezo cha utakatifu, usiende sokoni, sijui usitembee, usifanye kazi yoyote kwa kigezo kwamba kuna majini yanapita huko nje, huyo ni shetani tu kama mashetani wengine. Kama una huduma, ukijiunga na hiki kikundi, huduma inakufa. Na ninawajua wote.
Na inatokea spiritual connection fulani ambacho watakachosemeshwa wao na miungu yao ndicho mtakachosemeshwa na ninyi. Nakumbuka wakati fulani kutokea nabii mmoja akawaambia watu daa yote itakwenda kuangamia. Na cha ajabu wakatokea watu wengi wakasema ni kweli na Bwana ametuonyesha daa inakwenda kuangamia, tumeona maji yanakuja, tunaona mafuriko yanakuja. Matokeo yake mpaka leo hakuna daa iliyoangamia. Unapojiunga na kundi la uovu, na nikwambie kama una huduma upo kwenye hilo kundi linaloamini ushirikina kuliko Mungu, toka haraka, kwa sababu hawatakupa hata nafasi ya kufanya huduma. Ukitaka kwenda kufanya huduma watakwambia huko unapokwenda utaenda kurogwa, kaa nyumbani. Kwa hata huduma inakufa. Inafika mahali unakuwa kama mganga wa kienyeji. Umejikomiti hapo, tafikiri mganga wa kienyeji. Huna maana ya kuishi, ilifaa ufungiwe jiwe la kusagia shingoni ukatupwe baharini. Wokovu wa utumwa, utakatifu wa kuzimu. Oh, wanaume kuvaa shati za mikono mifupi ni dhambi, kula maandazi ni dhambi, wali ni dhambi, si ngano ina majini. Kila kitu kwao ni uchawi, kila kitu kwao ni majini. Eti Roho Mungu amenifunulia nikiwa nakula chakula niwe nakula peke yangu nisile na mtu. Huo ni uchoyo, sio Roho Mtakatifu. Hiyo ni roho ya ubinafsi, kwamba unaona ukila na mtu hautashiba. Msimsingizie Roho Mtakatifu vitu vya uongo. Sasa nimeamua kushughulika na hizi imani. Kwa hiyo wote mnaohusika mjiandae, at any time na washa tu moto. Hatuwezi kuvumilia ushetani wa namna hii. Watu wanapata shida makanisani, watu wanakuwa watumwa, wanakuwa kama waganga wa kienyeji, wanakuwa kama washirikina. Ramli kila siku, madhabahu, mafunuo kila siku. Biblia inasema mtakapokwenda sokoni kuleni chochote kitakachowekwa mbele yenu bila kuuliza uliza. Sasa wewe endelea ukaa na ushirikina wako hapo. Eti kunywa maji ya dukani ni dhambi. Ilifaa mtoke duniani mkajitengenezee dunia yenu, vyakula vyenu na vinywaji vyenu, maana ninyi mmeshatoka kwenye level ya binadamu wa kawaida. Eti fulana, t-shirt vaa ukiwa nyumbani, ila ukivaa kanisani ni uhuni. We nani aliyekuambia kwamba kitu ambacho ni uhuni kukivaa kanisani ni salama kukivaa nyumbani? Kwa hiyo ni mafunuo, yani wanazungumza vitu ambavyo wanajikanyaga wao wenyewe. Eti suruali fulani vaa ukiwa nyumbani, ukivaa kanisani ni dhambi. We pepo kweli. Wewe hujui kwamba wewe mwenyewe ni kanisa? Kwa kama hutakiwi kuivaa kanisani, maana yake usivae hata nyumbani, tembea uchi ili tujue mmoja kwamba umewehuka. Mlichotakiwa kufanya ni kukemea mavazi yaliyo kwenye mitindo ya kuzimu, suruali zilizo kwenye mitindo ya kuzimu, matisheti yaliyo kwenye mitindo ya kuzimu, na sio mavazi tu ya kawaida ya heshima mtu amevaa eti ni dhambi kuvaa kanisani, ni sahihi kuvaa nyumbani. Narudia tena, watu kama ninyi ilipaswa muhame duniani mkajitengenezee dunia ya kwenu, vyakula vyenu na vinywaji vyenu, kwa sababu hapa duniani hapawafai tena. Kwa hiyo mjihadhari na imani na mafunuo au mafundisho ambayo yapo kinyume na neno la Mungu. Paulo anasema mahali fulani, yoyote atakayehubiri injili kinyume na tuliyoihubiri, mtu huyo na alaaniwe, hata kama akiwa malaika. Kwa hiyo msitishwe na haya mafunuo kwa kigezo kwamba usipoyatii unaenda kuzimu. Kuzimu ni kwa ajili ya watenda dhambi na sio watu waliompokea Yesu na kuishi kwenye njia za utakatifu. Tafuta kibinafsi Mungu aseme na wewe. Acha kujiambatanisha ambatanisha ovyo na madhabahu ambazo sio sahihi. Utajikuta unaumizwa, utajikuta unakuwa mtumwa badala ya kuwa huru. Mungu awabariki sana. This is the Prophet Justine. Shalom.